Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine nzuri ametupa kwenye semina yetu ambayo tumeendelea nayo, na leo ikiwa ni siku yetu ya 4, na kichwa cha somo kinasema namna ya kushinda changamoto kwenye ndoa. Nina uhakika kwa siku tatu zilizopita kuna kitu ambacho Mungu amekusaidia na kuna kitu ambacho umekipata na kuna namna ambayo umeuona mkono wa Bwana ukiwa halisi kwenye maisha yako. Sasa leo nataka tusogee tena mbele kidogo na tuangalie kitu ambacho Mungu amekusudia kusema na sisi kwenye siku hii ya leo. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu katika segment zote zilizopita mkono wake ulikuwa ni halisi. Na katika segment iliyopita ambayo ilikuwa ni siku yetu nyingine, tulijifunza mara ya mwisho kabla kuingia kwenye maombi kwa habari ya changamoto ya uchumi. Kwa hiyo kama haukusikia namna ya kutatua changamoto ambayo unapita nayo kwenye uchumi, hakikisha unasikiliza, kwa sababu hichi tunachokiongelea leo kwa asilimia kubwa, sio nyingi, lakini hichi ndo kinazaa huyu mtoto ambaye tunamuongelea leo. Na leo nataka tudiscuss namna ya kufanya when there is loss of intimacy kwenye ndoa au hakuna affection kwenye ndoa. Tunaposema affection manake ni nini? Nimekosa neno zuri la Kiswahili. I really, yani nashindwa kujua nitumie neno gani. Affection kama ni ukaribu. Yes, thank you Holy Spirit. Ukaribu kwenye ndoa. Tunaposema ukaribu ni nini? Ni ile mioyo miwili inayokuwa inapendana inapokuwa imeamua kukaribiana. Lakini sasa mara nyingi kunakuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinasababisha hiyo affection inafanya nini? Inaondoka. Watu wengi sana wanawake wameolewa, lakini wengi sana hawafurahii kuwa karibu na wapenzi wao. Hawafurahii kukaa nao wakafurahia maisha. Mwingine ukimuuliza mara ya mwisho alifanya lini tendo la ndoa affectionately na mwenzake, anaweza akakwambia hakumbuki, kwa sababu sio kitu ambacho they are passionate about. Na unajua watu wengi wanaweza wakasema kwamba okay, ndoa ya miaka 7 sio tofauti na ndoa ya miaka 2. Mkiwa na miaka 2 mnakuwa mna enjoy zaidi na nini na nini na nini. Lakini ukweli ni kwamba hata ukiwa na ndoa ya miaka 7 kuna vitu ambavyo vinaweza vikatufanya tujue you are still affectionate. Lakini sasa kama miaka inazidi kwenda na affection inazidi kuondoka, tunakuwaje na uhakika kwamba mtaendelea kukaa pamoja? Maana kama muda unavyozidi kwenda ule ukaribu wenu unazidi kufa. Unajua ni kweli mahusiano ya ukaribu ya watu ambao wako kwenye 30s na 40s ni tofauti na ambao wako kwenye 60s and 70s, lakini kuna kitu ambacho walikitengeneza kwa pamoja. Kuna kitu ambacho kilifanya wazidi kuwa karibu. Ndio ile mpaka wengine wao wanasema watu wanaanza kufanana. Sasa leo nataka tuangalie changamoto nyingine ambayo imejitokeza sana na tumekuwa tuna face, especially mimi. Mtu anakuja anakuambia sina hamu tena kufanya tendo la ndoa na mume wangu, simtamani tena, sitamani kukaa naye karibu. Lakini ukimuuliza mwingine mwanzoni anasema yes, I had affection with this guy, I had intimacy with this guy, lakini ghafla nimekuwa simtamani tena, wala sitamani anipe attention wala vitu vingine. Sasa loss of affection tunaposema ni nini kinaondoka? Ni kukosekana kwa kutakana kiukaribu au tuseme kimapenzi kati ya mke na mume. Yaani wote wawili au mmoja wenu anakuwa hamna mwenye hamna mwenzake. Na sio tu inakuja kwenye kufanya tendo la ndoa, inaanza hata kwenye matendo mengine madogo madogo. Hivi ninavyoongea kuna mwingine ambaye anajua you don't want to hold hands, you don't want to hug, you don't want to give him a kiss, hautaki kumshirikisha hata yale mambo yako madogo madogo. Ni kama siku zinavyozidi kwenda, badala ya kukua uwe karibu naye, ni kama unakuwa unatoka na unakuwa mbali na yeye. Sasa nataka tushughulikie hilo jambo. Biblia inasema nini kuhusiana na mtu ambaye hana affection? Kwa sababu wengi tunakimbilia kwenye maombi, lakini ukweli ni kwamba kama umeenda na mimi kwenye hizi siku zote 5 ambazo Mungu ametupa, sio mara zote ambazo kila tatizo linapotokea linasoviwa kwenye maombi peke yake. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Maanake there are some of the things ambazo ukizijua hauta rush kwenda kwenye maombi kwanza. Na kama umenotice katika changamoto ambazo nimeziongelea zote tatu, nilikuwa nataka ukae kwanza ufanye vitu vingine. Unajua 1 jumlisha 1 huwa ni 2. You can't argue. Sasa kuna vitu ambavyo kwenye ndoa au kwenye nyumba ukivifanya vitakupunguzia shida, yani vitakuondolea wasiwasi wako wa kuto kuflourish kwenye eneo la nini? La affection. Sasa kuna vitu ambavyo vinasababisha affection ife.
Au vinafanya mwanaume asiwe na hamu na mkewe, kwa sababu wanawake wengi wanalalamika hanipendi, akija nyumbani hahangaiki na mimi. Unaona, eh? Kuna vitu ambavyo sielewi nimemfanyia nini. Wewe ukiangalia unaona kila kitu unachofanya ni sahihi, lakini Mungu akupe neema na Mungu akupe masikio. Nisikiliza kwa makini sana kwenye hichi kitu ambacho Mungu amenipa neema ya kukisema, ukafanyia kazi. Manake changamoto kubwa ambayo ninayo ya wanawake, unafundisha somo alafu baada ya wiki mbili mtu anakuja anakuuliza swali ambalo umeshalifundisha. Tujitahidi tusikilize. Mungu anasema na sisi, anatupa neema ya kujifunza. Let us just be good hearers. Tuwe wasikilizaji nini? Wasikilizaji wazuri. Aya. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuua affection au kimesababisha huo ukaribu kati yako wewe na mwenzio uondoke ni kukumbushia mambo aliyofanya zamani. Jamani, tusome neno la Mungu kutoka Isaya 43 mstari wa 18 na mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mungu anaagiza usikumbuke mambo ya kwanza. Kuna vitu ambavyo huyo baba alivifanya, havikukufurahisha, haukuvipenda, alikukwaza, alikuboa. Mara nyingine anajitahidi kufanya amendments, anajitahidi kutokufanya yale makosa ambayo alikuwa ameyafanya, lakini wewe ni bingwa wa kumkumbushia. Hey, unaona, unataka kufanya mambo yale yale uliyofanya mwaka 1084, kisiku ile ambayo uliondoka kuniachia hela mboga. This is 2020, for God's sake, why are you reminding him? Kuleta mara kwa mara makosa aliyoyafanya. Ngoja nikwambie kitu kipenzi, hakufanyi aache, ila kunamfanya shetani awe mwalimu mkuu kwenye ndoa yenu. Unampa nafasi shetani ya kuleta magomvi kila wakati, kwa sababu yeye ataanza kuingiwa na ile okay, hata nikisema niwe a better person, bado atakumbushia mambo niliyoyafanya zamani. Hata kama ni kweli nimeacha, bado atakumbushia mambo niliyoyafanya zamani. Hata akijitahidi, we bado unaona anaendelea kuwa ni mbaya. Kwa sababu gani? Una picha kuhusu yeye. Na tutakapoingia kwenye maombi tutaomba kuhusu hili jambo. Kesi zimekuwa ni nyingi mno. Wababa wengine maskini wanakuja, anasema ni kweli niliwahi kumkosea, lakini anashindwa kuniamini tena. Anashindwa kunisamea, akaliachilia lile jambo. Na saa nyingine ni kweli huyo mwanaume amebadilika na wewe unajua, lakini unaendelea kusema kwa sababu unaona ndio sehemu ya kumpin down. Sasa ni kazi najua kuto kusema, lakini anza kujiombea Mungu akupe utulivu. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema hakumbuki mambo yetu. Yaani kama mashariki ilivyokuwa mbali na magharibi, ndivyo ambavyo yeye hakumbuki. Unaweza ukaelewa Mungu angekuwa anakukumbushia dhambi ulizozifanya. How guilty would you feel? Hey, unakumbuka ulivyonifanyia, unakumbuka ulivyotoa ule ujauzito, unakumbuka ulivyozini na mume wa rafiki yako, unakumbuka ulivyokuwa unakunywa pombe mpaka unadondoka mtaroni. Hivi ungejisikiaje? The fact kwamba Mungu amenyamaza anakupa mfano wewe ya kwamba this is how you're supposed to roll. Hii ndio namna anataka ufanye. Usikumbushie yale maneno. Hata kama umebanwa kiasi gani, value yako itaongezeka kwa yule mwanaume kujua kwamba mambo yake ya zamani hauna tatizo nayo tena, unajaribu kumwamini kwa mengine. Kitu cha pili, nataka tusogee kwenye pointi nyingine ya pili. Wewe kuwa ni mfano kwenye maisha ya ndoa yenu. Kuna watu ambao wamemuona kabisa huyo baba vitu anavyofanya sio sahihi. Twende kwenye maombi, yeye haendi kwenye maombi. Ukirudi nyumbani mfanye ibada, hataki kufanya ibada. Tusevu hela, yeye asevu hela. Wewe badala ya kuwa mfano, unachokifanya unamsema huyo mzee. Tangia umseme alibadilika? No. Tangia umwambie you are being bogus, unachofanya hakina maana, alibadilika? No. Neno la Mungu linasemaje? Ukisoma Luka 6 mstari wa 31, neno la Mungu linasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni hivyo hivyo, vivyo hivyo. Wewe unataka kufanyiwa nini na huyo mwanaume? Anza wewe kufanya. Yesu alipokuwa anatufundisha kusameheana sisi kwa sisi, alianza yeye kutusamehe. There is power when you are being an example. Leader leads by example, not by instructing.
Wanawake wengi tunapenda kucommand, acha hichi, fanya kile, peleka kushoto, peleka kulia, lakini ile haimfanyi mtu abadilike. Mtu anabadilika kwa kukuangalia wewe. Ndio maana ukienda kwenye nyumba, tabia nyingi ziko influenced na mama ambaye yuko kwenye ile nyumba. Ukienda kwenye nyumba ukakuta nyumba ni chafu, mchunguze mama anachokifanya. Ukienda kwenye nyumba ukakuta watoto wana adabu, muangalie mama alivyo invest kwa watoto. Ukimkuta mtoto wa kike labda anapiga magoti, alijifunza nyumbani kwao. Mi mwenyewe ni shahidi, kuna vitu ambavyo nimevibeba, nimekuja navyo kwangu kwa sababu nilimuona mama anamfanyia baba. So my mom has been an example. Kama angekuwa ni mfano mbaya, ina maana na mimi ningekuja kwangu ningefanya vile vile kwa sababu niliona. Haina maana hakuna siku alizokuwa ananiamrisha, lakini sikumbuki kama vile alivyokuwa ananiongoza kwa mifano. Kile ambacho unatamani kuona anakifanya kinamuinspire zaidi kama wewe utakifanya. Tunaongelea swala la intimacy. Oh, anipende, hataki kukaa karibu na mimi. Hebu anza kukaa naye karibu. Atanyanyuka akimbie mara ya kwanza, atanyanyuka akimbie mara ya pili, lakini mara ya tatu na ya nne hatakimbia tena. Acha kureact negative kwenye kila anachokisema. Be positive. Hata kama moyo wako unakataa, uambie moyo wangu tulia, tulia moyo wangu naomba utulie. Stop taking him for granted kwa sababu unaona wewe anakuchukulia kama poa, ile wanaita Kiswahili kuchukuliana poa. Yaani anaona upo tu na kesho pia utakuwepo na kesho kutwa utakuwepo. Muoneshe wewe kwamba you don't take him for granted. Muoneshe kwamba a day with him matters a lot. Hapa kuna watu wananiambia, Mocky unasema hivyo kwa sababu hujui kero za mume wangu. Ni kweli sizijui, lakini nakueleza kitu ambacho Mungu amenituma nikuambie, na kama utakifanya utaona matokeo. There are a lot of testimonies kwenye hizo siku za nyuma zilizopita. Wale ambao wanapita kwenye Instagram page yangu wameona. Watu ambao niliwaambia kwenye changamoto ya uchumi, anza wewe kwanza kushughulikia familia yako. Huyo baba alipoona mkewe ameanza kuchakarika na kuchakarika, na yeye akaunga tela kwa nyuma. Wewe kuwa mfano. Stop complaining and criticizing. Wewe si hutaki kufanyiwa complaints na kuwa criticized kwenye kila jambo. You stop it first. Halafu acha kumbadilisha na kumfix. Acha hichi, usifanye kile, usivae hivi, sipendi unavyokula, sipendi unavyotafuna. Maneno mengi mengi mengi. Aliacha, hakuacha. Alibadilika, hakubadilika. Ni nini ambacho Mungu anajaribu kukwambia? Unataka kuona intimacy inakaa. Unataka kumuona baba anakutamani tena. Anapata hamu na wewe tena. Tusikimbilie kwanza kwenye nguvu za giza. Wewe kuwa mfano kwake. Muoneshe unavyomtamani, muoneshe unavyompenda, muoneshe ambavyo you can't do it without him. Na yeye atafanya hivyo hivyo kwako. Lakini kama wewe utakuwa unamuoneshea mahasira, unamcriticize, unafanya vitu ambavyo ni vya ajabu, unaona ile ndo stahiki yake, utavuna, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu sio dhalimu, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa hiyo na wewe fanya hivyo hivyo. Onesha mfano, be a good example to him. Muoneshe haya ndivyo anavyotakiwa kuwa, affection inatakiwa iwe hivi. Atafikia sehemu ataelewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, unapomuonesha mfano na bado unamuombea, usikate tamaa njiani. Maombi huwa hayadanganyi. Unaweza ukaona, oh, hapana bwana, mtu mwenyewe abadiliki, nimesubiri miaka 10, huu ni mwaka wa 11. Kuna kitu kinabadilika kwenye ulimwengu wa roho, wewe haukioni, ndio maana kinakusumbua. Kwa hiyo nataka ufanye hivyo. Lakini jambo jingine la tatu ambalo litasaidia, linaondoa intimacy, lakini pia ukitaka intimacy irudi unatakiwa ulifanye. Kitu cha kwanza kinachoondoa sana intimacy ni kutokusamehe. Sio tu unampa shetani mlango, unajifungia wewe mlango wa kufurahia ndoa yako. Cut him some slice for God's sake. Nani aliyekwambia hata kaa kukosea? Nani aliyekwambia? Nani aliyekwambia kwamba huyo mwanaume ni malaika? Neno la Mungu linasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Wewe mwenyewe una makosa yako mangapi uliyoyafanya? Kwa nini kila wakati unaangalia ya kwake? Jamani, let him off the hook. Let him loose. Ni mtu huyo, haujakaa na mwanadamu ambaye hawezi kukosea, basi labda wewe hana self will.
Neno la Mungu linasema kwenye Wakolosai 3 mstari wa 12 na wa 13. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Maanake ni kama kusema tuwasamehe. Hivi vitu vyote anasema jivike, sio Mungu akuvike. You're supposed to wear them. A merciful heart. Wanawake hawawezi kusamehe. Ameniuzi, moyo wangu unachomoka kila nikimuwaza. Halafu unataka aje akupende, unataka aje akae nawe. Huo moyo wa wewe mwenyewe kumuona hivi mkatamaniana unatoka wapi? Watoto wanajifunza nini kama mpo kwenye stage ya watoto? Au kama ni ndoa mpya, kama unaacha kutokumsamehe sasa hivi, maajabu atakao kuonesha huko mbele utayaweza? Maana ndoa ina maajabu bwana. Hapa hata hujajua kama anapenda kukopa, hujajua hata kama anapenda kupeleka vitu kwao kwa siri. Ukija kujua hayo mambo yote utafanya nini, kipenzi changu? Neno la Mungu linasema mkichukuliana na kusameheana. Hakuna mtu mkamilifu, lazima ukubaliane na hilo. Yani this should be your acceptance. Maana sio kila wakati hata wewe utakuwa ni msafi. Wewe usingependa kusamehewa ukikosea. Kutokusamehe kunaua sana ukaribu, kunaua sana hiyo intimacy. Na ni mlango mkubwa sana wa shetani. Ngoja nikupe mfano mmoja utanielewa. Mungu akamtuma Yesu aje. Kwa nini alimtuma aje? Kwa sababu alijua tutakosea na kukosea na kukosea mpaka basi. Akaona bora nije ili nimwage damu yangu, ili hiyo damu yangu niwe kila akikosea natazama damu. Halafu nasahau yale mambo aliyoyafanya, ninawasamehe. Maana yake ni nini? Angalia mema yake, msamehe kwenye ile baya moja alilolifanya. Mpaka anakuoa, tuwe wa kweli. Hakukufanyia mema. Hakukufanyia mema. Mbona unakaa kama una huzuni masaa 24 as if you've married a beast? Kuna kitu alichowahi kukifanya kilichokuvutia kwake na kikakufanya ukubaliane naye. Kweli amekuumiza sana mpaka yale mema huyaoni. Hauoni intimacy, unatamani uondoke ukimwona haumtamani, lakini unatakiwa ujifunze kusamehe kwa sababu unaweza ukafikiri divorce is the solution. No. Sio solution. Hata kidogo. Utaondoka kwa huyo kwa sababu umeondoka na unforgiveness, utahamia kwa mwingine, you will do the same thing. Ni lazima umsamehe kwanza, ni lazima umrelease. Halafu ndo Mungu aingilie kati kwenye hilo swala la intimacy. Jambo jingine la nne, fanyia kazi anachokuelekeza. Neno la Mungu linasema kwenye Samueli wa kwanza mstari wa mlango wa 15 mstari wa 22a. Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kutii, kusikia. Kutii, kusikia. Kati ya vitu vinavyo turn off wanaume ni kutokutii. Ndio maana mpaka neno la Mungu linasema enyi wake watiini waume zenu. Yaani kitendo cha kutokumsikiliza na kutokufanya anachokuelekeza, hamwezi mkawa na intimacy humo ndani. Unakimbilia ni mapepo, ni mapepo. Hapana. Alikwambia kitu kidogo tu ambacho ungeamua kuwa mtii ukakifanya, wala msingefikia hapo ambapo mmefika. Fine. Unaweza ukawa una hela kuliko yeye, au mna hela sawa, au hana akili kama zako, lakini haibadiliki kwamba yeye ni mwanaume na wewe ni mwanamke humo ndani. Kuna wanawake anabishia kila maelekezo anayomwambia. Kila anachosema unabisha, kila anachosema unabisha. Alafu usiku unasema hanikumbatii, mama mtumishi anihug, mama mtumishi anisaidie, anipe hela zake, anisaidie kulea watoto. Anakusaidiaje? And you are not a listener. And the Bible says kusikia ni muhimu na kutii ni bora kuliko dhabihu. Unachokijua wewe ni drama at its best. At its best. You can really give him drama. Oh, kwani lazima nifanye unachokitaka? Unaweza ukaona ni kitu kidogo lakini kina effect kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho.
Vile ambavyo husikilizi, uwe na uhakika kuna vitu hata Mungu atakwambia hutasikia. Maana tabia inajengwa. Kama umejenga tabia kwa mume wako hausikii, utasikia wapi? Hautasikia popote. Na hicho kitu kinaua sana ukaribu. Mkisikilizana atajiona yeye ni baba kwenye nyumba. Akijiona yeye ni baba kwenye nyumba, ego yake itakaa sawa. Ego yake ikikaa sawa, kuna siku itapita salama. Ila wewe ni mbishi, anajiona humpendi, haumsikilizi, huna heshima. How do you expect him to stay with you and cuddle with you and hug you and spoil you? Anafanyaje hivyo vitu vyote wakati umeshamturn off? Sasa hilo ni jambo ambalo ni la msingi, na kwenye maombi nimeombea hivyo vitu vyote, kwa sababu hivi ninavyoongea nasikia kabisa wanawake ambao wanasema hichi Mocky anachokisema hakiwezekaniki. Ni kweli, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ndio maana tutaenda kumuomba atusaidie. Lakini jambo la tano ambalo nataka tuliangalie, punguza matarajio. Hey. Jamani, yani una picha ambazo wewe unataka kuziona zinakuwa halisi hizo picha. Yaani na wewe unajua kabisa hicho unachotaka kukiona kabla hata hajakuoa alikuwa afanye. Sijaelewa what were you expecting kwamba atakapokuoa atafanya. Nani alikuambia atafanya akikuoa? Kuna watu ambaye anajua kabisa mme wake hawezi kumspoil. Ni wale wanaume ambao they just do their responsibility, sio wale wa kufanya, hawana public affection. Unasema akinioa tutakuwa nayo. Akikuoa wewe una picha yako, nataka tukienda mjini anibusu barabarani, au anishike mkono, au anishike kwenye kiuno. Una matarajio makubwa kiasi ambacho your expectations haziwezi kuwa met. Kuna wanaume makabila yao yenyewe hajawafundisha kuwa romantic and you're expecting them to be romantic. Ni lazima uende naye taratibu, lakini watu wana expectations kubwa sana. Mwingine anataka kuishi sawa na jirani yake. Jirani yangu ana gari, we mbona uninunulii gari? Angalia una kivits kidogo, jirani ana gari kubwa. Oh, na mwenzetu ameongeza vyumba vya kupanga, kapanga chumba na sebule, si tunakaa humu humu, utafikiri bata. Women, we can really talk. Lakini ndicho uwezo wake. Na unamuona anavyo struggle baba wa watu, anavyoamka asubuhi anaenda kazini mbio mbio, anavyofanya kazi za udalali, unamuona anahangaika, lakini wewe una matarajio yako, una maisha yako uliyoyaona kwenye TV. Halafu unataka akirudi nyumbani eti muendelee kukaa karibu. Mkae karibu, eh? Unataka eti akupendepende kwa kipi ulichokifanya siku nzima? Unataka kuishi maisha ya tamthilia. Yaani wewe utakuwa unapenda tu kulaumu wenzio. Jipe muda, chunguza. Ujue nini anaweza kufanya mapema na nini hawezi kufanya. Wale ambao umeshakaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 4 umeshamjua huyo mtu. Sio sana, but at least you have a glimpse kwamba huyu ndio yuko hivi na hichi hawezi kubadilika. Hebu punguza matarajio. Punguza kuona kwamba anaweza akanifanyia tu hichi, anaweza akanifanyia vile. Huo ni uhalisia usiokuwa halisi. Ishi maisha halisi. Natamani ungeniona. Umeona watu kwenye tamthilia, unataka muishi kama tamthilia. Wale wanalipwa. Haya ni maisha halisi. Unang'ang'aniza vitu ambavyo haviwezekaniki. Yaani hivi ninavyoongea ninamuona mwanamke ambaye anamlazimisha mume wake kila siku ahamie nyumba kubwa. Sio kweli kwamba hataki muhamie nyumba kubwa, bado uwezo wa kulipia nyumba kubwa hana. Hataki kukudanganya mkae mwaka wa kwanza kwa raha, mwaka wa pili mstruggle. Give that man a chance to prove himself to you. Hebu mpe nafasi basi. Hebu mpe muda kukusanyie pesa, atakupeleka kwenye hiyo nyumba. Lakini for the time being vumilia, kaa humo ndani. Unaua mpaka mapenzi, unaua mpaka msisimuko, hawezi kuwa nao tena. Na unaanza kulalamika, oh, sielewi, he's impotent au ni nini, mbona hanihudumii, hanipi stahiki yangu. Atakupaje hiyo stahiki? Kwa sababu ya vitu ambavyo unavifanya. And this goes vice versa. Saa nyingine ni wanaume ambao wanakuwa na I have expectations. Oh, mimi sikutegemea kama hichi ukijui. Unaachaje kukijua? Uliniona wakati nalelewa. Haiwezekani tu ukaibuka huko unakoibukia na kuanza kugomba kwamba hichi hivi hichi vile. Sasa matarajio yakiwa makubwa sana yanaua sana intimacy na affection. Una deal vipi na hicho? Punguza matarajio. Lakini kitu cha mwisho kikubwa, shughulika na nguvu za giza ambazo zenyewe ni special kwenye kuzuia affection au tuseme intimacy. Ufunuo 12 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Wakati mbingu zinashangilia, si tunaambiwa ole wenu. Kuna roho chafu ambazo kazi yake ni kuvuruga mahusiano ya kwenye ndoa. Na nimekuwa naongea hizi point so many times, so many times. Kama ni mara ya kwanza kusikia, sikiliza clip zetu zingine ziko YouTube. Sikiliza clip zote za ndoto, sikiliza mambo ya uchumi. Yaani kuna vitu vingi ambavyo nimeviongea na vinaelezea adui mkubwa kwenye ndoa na kwenye affection ni marine spirit, ambazo ndo kuna ma spiritual husband na kuna ma spiritual majini ya mahaba ya kike na ya kiume. Ndio unaingia kwenye zile ndoto, unaota umelala na mwanamke mwingine, unaota umelala na mwanaume mwingine, mara unaota umeolewa wakati umeshaolewa, unaota umezaa wakati umeshazaa. Hizo zote ni dalili za nguvu za giza. Lakini wengine wanasumbuliwa na pornography na masturbation kwenye ndoa. Hiyo yote inaua affection. Wengine ni lesbian kwenye ndoa, anameolewa lakini ndani yake anasikia tamaa ya kuwa na mwanamke. Wengine ni gayism, mumewe bado anatamani kulala na wanaume wengine. Vitu vyote hivyo ni vurugu ambazo shetani anazipandikiza. Hebu fuatilia ndoa yako ujue ina nini. Lakini angalia vizazi vyenu vya nyuma vimekaaje? Ndoa za upande wa mume wako zikoje? Na ndoa za upande wenu zikoje? Nini ambacho umekigundua kwenye ndoa zao? Kuna mwingine anakosa affection na mwenzie kwa sababu hizo roho chafu zimemfanya awe anakunywa sana pombe. Sasa ukiwaangalia kakake anafanya hivyo hivyo na mdogo wake anafanya hivyo hivyo na yeye anafanya hivyo hivyo, unajua hii shida ni zaidi ya marine spirit. Hapa kuna kitu kimepita kwenye kizazi. Halafu hivi ninavyoongea ninamwona msichana mwingine ambaye ni mara ya kwanza kunisikiliza na umeshtuka sana ulivyosikia nimetaja jambo la pombe. Kwa sababu ndio mnakaa mnagombaniana hicho kitu kila siku na umekigundua kiko nyumbani kwao. Tutakapoingia siku ya kesho kwenye maombi, Mungu atakutetea kwenye hilo. Atakutetea na atakubadilishia mtazamo wako. Sasa tumejifunza hivi vitu vyote. Changamoto hiyo ya kutokuwa na affection unaishindaje? Fanyia kazi vitu tulivyojifunza. Acha kumkumbusha mambo ya zamani. Wewe kuwa mfano, acha kutokusamehe, fanyia kazi anachokuelekeza, punguza matarajio na shughulikia nguvu za giza ambazo unaziona. Usiachie mlango wowote. The Bible says give no place to the devil. Unapompa shetani nafasi ataingia, na sio tu ataingia, atafanya makao humo ndani. Sasa katika vitu vyote hivyo, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia uvifanye. Yeye ni msaidizi wetu. Yeye ndo ambaye anajua ya kwamba hichi kwenye hili mimi siwezi. Nataka tulipomaliza kusikiza hili somo, fanya personal evaluation. Ni nini ambacho umekigundua kimetoa affection kati yako wewe na mwenzio? Kimeua kati yako wewe na mwenzio? Ukitazama unasema hapa dada Mocky ndo nilipokwamia. Mimi bwana namkumbushaga madhambi yake. Kwa sababu either way you want to enjoy that man, he is your husband. Lakini kama unaendelea unateseka hivyo, unaumia hivyo, maanake haitawezekana wewe ukaenjoy. Na kama hautaenjoy, sasa hiyo ndo utakaa hivyo mpaka lini? Itafikia kipindi utaona huwezi kukaa tena. Kuna mtu ambaye amenitumia message mazuri ananiambia, dada, nimefikia hatua ambayo nataka niondoke kwangu kwa sababu ni too much drama. Kabla hujaondoka fuatilia vitu ambavyo nimekwambia. Halafu jipe muda, anza kuvifanyia kazi. Mungu aliyetuletea hii semina kipindi kama hichi anajua nini ambacho anakifanya.
Usikate tu tamaa, ukaona tu mambo hayawezekaniki, ukaona solution tu ni kupaki mizigo yako na kuondoka. Hapana, isijekuwa ni shetani anakutoa akakupiga zaidi huko nje, kwa sababu wanawake wengi tukipita kwenye kipindi kigumu tunaona solution ya kwanza ni kiondoka. No, hiyo sio solution ya kwanza. Solution ya kwanza ni kufanyia kazi ambacho nimekwambia. Hakikisha unafanyia kazi, fanya evaluation na mwambie Mungu niko tayari kwa ajili ya kufunguliwa. Na mkono wa Mungu utakuwa pamoja na sisi. Tutakapoingia kwenye segment yetu nyingine ya maombi, basi mkono wa Mungu utakuwa na sisi kwa ajili ya kutusaidia. Mimi naitwa Mocky Abraham Nkonoki. Unaweza ukanipata kwenye Instagram na kwenye YouTube kama Minister Mocky au kwenye namba za simu 0717047067. Na ninatokea kwenye huduma inaitwa Heart of Worship Ministry ambapo tunakuwa na ibada za wanawake kila mwisho wa mwezi kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Kwenye Facebook naitwa Mocky Abraham Nkonoki. Mungu akutunze, akufanikishe na pia akupe mwanzo mpya na mwanzo mkubwa sana katika ndoa yako. Mungu akubariki sana. Until next time, God bless you.